Sema ayawi ayawi, mwisho wa siku yamekuwa. Mtazamaji wa ITV, sura ambayo unaiona si ngeni machoni mwako, nikiamini kabisa umekaa mbele ya runinga yako na sasa umeifungulia ITV, kituo bora cha matangazo. Mimi naitwa Sande mwana wa Temba, unaweza kuniita mzee wa Manjumati. Ukiniona hivi na furaha kwa sababu tu nimefika eneo ambalo nasema roho yangu imetulia, eneo ambalo hata wewe ukija utafurahia pia na utaona yale mazuri ambayo yako hapa. Niliwaambia kabisa kwamba nikifika sehemu, bahati nzuri nimepata ofa hapa, hoteli mpya kabisa ya kisasa. Nimetoka juu vyumbani huko, Msale Tower, maeneo ya Ubungo Maziwa, njia katikati ukipita kama unaenda Mabibo ukitokea Ubungo ama kutoka Mabibo kwenda Ubungo, basi kuna hoteli moja, jengo kubwa zuri la kisasa. Baada ya kulala hapa nikasema hapana, mazuri ya vyumbani ninayoona nataka nikathibitishe kule jikoni. Lakini wakati nimeshuka hapa nimekutana na rafiki yangu, meneja huyu. Bwana, mambo vipi shehe? Kwanza mimi nashukuru kwa ofa ambayo mmenipa ya vyumbani.
Safi, mambo vipi? Asante sana.
Sitaki kuambia watu, lakini wanasema siku zote chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Hebu anajitambulisha jina lako, tuongee mawili matatu kabla sijaenda kule jikoni.
Asante ndugu mwandishi. Kwa majina naitwa Laban Habel Njamasi, meneja wa Msale Tower Hotel. Karibu sana.
Nashukuru sana. Na mimi nimefurahi kwamba hapa ITV, kituo bora cha matangazo, ndio runinga ambayo inaonekana hapa na vipindi vyetu vinaendelea hewani. Hebu na hapa kuna nini kwanza hapa kwenye hoteli yenu mpya hii?
Kwenye hoteli yetu hapa tuna huduma mbalimbali ikiwemo huduma za malazi ambazo bei zetu ni rafiki sana kwa wateja wetu, lakini pia tuna huduma nzuri sana bora ya chakula ambapo tunatengeneza vyakula vya aina mbalimbali, hasa zaidi vyakula vya kiasili kwa sababu sisi ni Watanzania.
Naam. Sasa wewe ukija hapa Mngoni, Mchaga, Msukuma, kabila yote ambayo iko Tanzania, hata Mpemba, Mgunya, wewe njoo tu hapa, chakula cha kwenu kitapatikana. Wanasema tunaibeba asili ya Mtanzania zaidi, lakini hata vyakula vya wenzetu, kwa sababu wakati nimelala hapa nilikutana na Wachina na Wakorea, wapo hapa nao vipo kwa oda maalum, hapana shaka kabisa. Msale Chiken Spring Roll ndio kitu ambacho unakiona sasa kwenye runinga yako mtazamaji wa ITV. Ni kuku ama nyama ya kuku ambayo ukitazama mara nyingi imetoka kwenye kidari, na hii ndio inabeba jina bunifu kabisa la hoteli pendwa ya Msale Tower Hotel. Kama meneja alivyosema, pamoja na mazuri yote basi ukishalala mle ndani, ukishakaa ukatumia wifi ya bure, ukiwa na mikutano yako unahitaji sehemu faragha, vyumba vya mikutano, ukitaka kuja na marafiki zako kukaa sehemu ya baa, kunywa moja moto moja baridi, lakini pia breakfast nzuri siku ya asubuhi, ukiamka alfajiri basi mchana ama jioni unakutana na chakula kizuri kama hiki. Na mimi kwa kuwa nilipata ofa ya kulala hapa Msale Tower, nimeamkia hapa. Ujue uzuri bwana, wanasema uzuri wa nyumba sio rangi, fungua mlango ingia ndani. Mimi kila siku natembea kwenye mahoteli, lakini nikikutana na meneja waelewa namna hii, naambia hapana, mimi nataka nilale kwanza nione. Kwa hiyo nalala, nashuhudia uzuri wa chumba, vitanda vikubwa, AC, sijui nini, narudi kwenye chai asubuhi. Pamoja nao nakuja kwenye msosi, naanza kusifia sasa. Ndio maana unakuta nafanya kipindi. Bwana, ndugu yangu Musa, mambo yanaendaje?
Yeah. Ah, namshukuru Mungu.
Bwana, mimi nimeamkia hapa na unajua nililala hapa.
Eh. Eh, nakumbuka.
Sasa hebu niambie, na hiki chakula amechagua mwenyewe. Baada ya kuona jana washikaji zangu fulani wamekaa pale wanakigonga wanakula, nikasema hapana, nalala hapa kesho nitengenezee. Nimewambia mwanzo kinaitwa Msale Chiken Spring Roll.
Spring roll.
Ni chakula, namna ya utengenezaji ndio unanifurahisha.
Sasa mimi bwana nakunyang'anya hii ili
Bwana, mimi nashukuru sana. Endelea mtazamaji, usiondoke kwenye runinga yako, yajayo yanafurahisha zaidi. Namaanisha ufuatilie hatua kwa hatua. Ukikosea huyu bwana akataneka kiungo fulani, mfano ukakosea ukafanya kinyume mbele ama mbele kinyume, inawezekana usipate ladha inayotakiwa. Lakini hata usipopata hiyo ladha, wapigie simu waulize, ama uje hapa. Watu wa Dar es Salaam karibuni, mnaotoka mikoani karibuni. Ukifika Ubungo tu hapa Maziwa, barabara Maziwa kwenda Mabibo, utakutana na jengo jipya kabisa, halina hata miezi mitatu. Hebu wewe wa kwanza basi kuja kulala hapa, wewe wa kwanza kuja kula na kufurahi kama mimi ambapo nimekuja kulala hapa mimi na timu yangu nzima ambayo tunafanya kipindi cha mapishi.
Usiache wa mwisho.
Naitwa Sande Mwanatemba, usiondoke kwenye runinga yako, baki na Shefu Musa ataendelea kukujuza mengi kuhusiana na Msale Chiken Spring Roll.
Spring roll. Yeah. Ndugu mtazamaji bwana, mimi hapa nakuja haraka haraka kwa ajili ya kumtengeneza kuku kwa sababu ni spring, nataka nimkatekate julienne au vipande vidogo vidogo ambao ni virefu ili baadaye Nikimweka kwenye rolling aweze kukaa sawa, namkata kama hivi. Hakisha ukitaka kutengeneza kitu kama hichi ama chakula kama hii, inabidi uhakikishe kabisa usiweke mfupa. Kwa maana huwa tunatumia breast ama kidari cha kuku. Kidari cha kuku kikichambua vizuri huwa hakina mfupa kabisa. Hakisha ukitaka kutengeneza kitu kama hichi ama chakula kama hii, inabidi uhakikishe kabisa usiweke mfupa. Kwa maana huwa tunatumia breast ama kidari cha kuku. Kidari cha kuku kikichambua vizuri huwa hakina mfupa kabisa. Ndio maana unaona kwangu hapa na mchana chana hapa mfupa, nimeona kimfupa hichi hapa naona kitaniletea show mbaya, ndio maana nimekitoa. Kuku wangu tayari nishamkatakata, amekuwa tayari. Sasa namuweka kwa ajili ya marination. Namchukua kama hivyo unavyomuona, nimeweka kwenye bakuli langu safi kabisa ambalo liko safi, nishalisafisha. Namweka hapa, nafanya marination haraka haraka kwa sababu muda wetu kidogo umetukimbia. Naweka kitunguu swaumu, naweka tangawizi kwa ajili ya kulainisha chakula changu pia. Naweka chumvi. Chumvi naweka kwa kutumia mkono kwa sababu chumvi bwana huwa ikizidi inaharibu chakula na ikipungua inakuwa sio. Naweka kutumia mkono chumvi yangu. Pia natumia poda yangu ambayo nishaisema inaitwa coriander powder. Hii naipenda sana kutumia kwenye vyakula vyangu kwa ajili ya harufu. Naweka jinomoto kidogo. Jinomoto yangu naweka kidogo kwa ajili ya kulainisha pia chakula changu. Ama msale chicken spring roll. Hii ni chicken masala ambayo tunatumia sana kwenye chicken. Huwezi kutumia chicken masala kwenye samaki au kwenye beef, hii natumia kwenye kuku tu. Natumia pia kama unavyoona. Naweka soya sauce. Soya sauce bwana, huu ndugu yake kuku unavyomuona hapa amechora kuku mwenyewe. Huu ndo testi pia. Hivi yote ni sauce ambayo chakula chako kinoge lazima uwe nazo. Pia naweka mustard. Mustard hii nimesema pia inatakiwa itikise kwa sababu inakuwa ni nzito, ina ladha ya chumvi. Ikiwa huna unatumia chumvi, lakini kama unayo pia unaweza ukatumia kwa sababu ni nzuri pia kwenye matumizi ya chakula. Pia naweka black pepper. Black pepper yetu tumesema ni kwa ajili ya taste ya pilipili manga hii tumeizungumzia sana kwenye mambo ya uji na nini. Naweka kidogo pia kwa ajili ya taste. Naweka na curry powder. Curry powder yangu ndo hii hapo unavyoiona ndugu mtazamaji. Naweka kidogo, siweke nyingi kwa sababu ukiweka nyingi na pia inachefua. Sema Waswahili inachefua. Kwa kidogo. Pia natumia kitu kinaitwa food color. Sigusa hichi food color naweka ili kwa ajili ya kuweka rangi yangu ya chakula iwe nzuri. Naweka kidogo pia, siweke nyingi sana. Naipima hivi kwa sababu nisije nikazidisha. Baada ya hapo haraka haraka naichanganya kwa sababu hii sitoiweka kwa dumu. Hii marination yake inashika haraka sana. Naichanganya kama unavyoiona hivi kwa kutumia kijiko changu kisafi kabisa. Ndugu mtazamaji, unaiona kabisa chicken spring roll yangu iko tayari hapa. Naiweka kwa ajili ya kukatakata mboga zangu ambazo ziko pembeni unavyoziona. Nazikata hizi mboga zangu ambao kuna kitunguu, karoti, hoho pamoja na hii chili green. Chili green natumia kidogo ambayo ni pilipili mbuzi, nasema nitaitumia. Naikata kama unavyoiona. Hoho yangu kwa ziwe ndefu ndefu pia. Hapa tayari nishakata na kitunguu changu nakiweka kama hivi. Kama unavyoona hapa kishakamilika, na karoti yangu hii hapa na kitunguu na green chili na green pepper. Mafuta yangu tayari yashapata moto na nachukua kuku wangu namuweka kama unavyoona kama ifuatavyo. Huku kuna msotea kiasi kama cha dakika 5.
ama 6 hivi ili apate kuiva, ndio nije nichanganye na zile mboga mboga ambazo nilikuwa nishaziandaa. Hapa kuku wangu tayari nishamsotea, amekuwa vizuri kabisa, ameanza kuwa half done wanasema wenyewe. Sasa nakuja akiwa na marination yake kila kitu, sina haja kuongeza chumvi, sina nini. Hapa nachukua mboga mboga zangu na kuziweka. Hizi mboga mboga zangu naweka zikiwemo kuna pilipili, kuna hoho, kuna kitunguu na kuna karoti, naziweka kama ifuatavyo. Alafu unaendelea kuchanganya ama kusotea kwa pamoja. Hapa unavyoona ndugu mtazamaji, kuku wangu yuko tayari kabisa, ameanza kuiva. Kwa sababu namuona yuko dry sana, inabidi nitumie maji au tomato. Sasa mimi natumia tomato. Tomato yangu ni hii hapa ambayo iko tayari kabisa, nilikuwa nishaiandaa muda wake mrefu, niliweka pembeni kwa sababu nilijua hapa naweza nikatumia aidha maji ama tomato, lakini kizuri zaidi ni tomato kwa sababu tomato pia inaweka rangi nzuri kwenye chakula. Naweka tomato kidogo kama unavyoona kwa ajili ya kufanya baadaye nikiwa na roll iweze kuroll vizuri. Hapa naongeza moto kidogo ili ipate kuiva vizuri kabisa. Hapa kuku wangu yuko tayari kabisa, nataka nimweke pembeni kwa ajili ya kufanya rolling. Unavyoiona ngano yangu ya kawaida kabisa ambayo nimetumia, ambayo inapatikana ya Kitanzania, ngano original kabisa, ngano mahili ambayo naita shayiri kwa malugha mengine. Kwa natumia hii kwa ajili ya kuroll chakula changu ili kiitwe, yani kikamilishe jina lake kwamba ni Msale Chiken Spring Roll. Nasukuma kama hivi. Natengeneza kama chapati ya kawaida. Baadaye naenda kuichoma. Hapa rola zangu ziko tayari, nishazisukuma kama unavyoona ndugu mtazamaji. Nimesukuma hii ya mwisho namalizia kwa ajili ya kwenda kuzichoma. Naziweka hapa, naanza kuchoma moja moja. Alafu naichoma hii. Inabidi ukiwa unachoma uweke moto mdogo mdogo kwa sababu ili isiungue, kwa sababu ikiungua baadaye inapata shida kwenye kukunja. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hii tumetengeneza ni rola ama ni kama manda unavyoiona manda ya sambusa na manda zingine. Hasa tumeitengeneza na chakula chetu kama tulivyokiweka mwanzo, tulisema tutakuja kukiroli kama unavyokiona. Sasa angalia tuna kiroli vipi na kinakuwaje. Chakula chetu ni bei nafuu sana. Tunakaribisha kila aina ya mteja, uwe mkubwa, mdogo, umetoka mbali, wa karibu. Sisi huwa hatuchagui, wateja wetu ni wa kila aina. Na vyakula vyetu ni bei nafuu, viumba ni bei nafuu, hata vinywaji pia ni bei nafuu. Na hilo kama unavyoona, nachukua manda yangu ama ndola yangu na test kwanza kama inakunjika, unavyoiona inakunjika vizuri kabisa, na ukiweka inatulia kabisa. Unavyoiona. Sasa nachukua kuku na muweka hapa kwa ajili ya kumfanyia rolling. Hapa ndugu mtazamaji, namalizia kumroll kuku wangu kama unavyoona. Na mroll na anakuwa kama hivi unavyomuona ndugu mtazamaji. Ukimwangalia kuku wetu hapa tayari amekuwa ni Msale Chicken Spring Roll. Sasa hapa nasubiri kiasi kama cha dakika 5 ama 10 ili apate kukaa vizuri, ili isije kababuka hii manda yake, alafu nimkaange. Ndugu mtazamaji, kuku wangu tayari hapa ashashikamana vizuri kabisa hii manda yake ambayo nimeiroll. Sasa naenda kumkaanga kama unavyoona. Nakaanga half done, sikangi sana kwa sababu chapati nishaichoma, kuku nishamkaanga na nimemsotea ya kutosha. Kwa hiyo hatakuwa muda mrefu sana kwenye mafuta. Mafuta yangu tayari niko nishaandaa kabisa ya moto. Na mkaanga kama unavyoona hivi ndugu mtazamaji. Ndio unavyoona ndugu mtazamaji ama ndugu mlaji kwenye runinga yako, huyu ndo chicken ama ni Msale Chicken Spring Roll.
Unavyomuona ndo hivi kama nilivyomtoa kwenye mafuta yake, yani hapa ndo hatua yake ya mwisho ili akakae kwenye sahani yake apakuliwe na ingie mezani.
Wanasema chapendeza, chavutia, lakini pia chatamanisha, ili uweze kukionja. Mtazamaji wa ITV ambaye umechukua muda wako mwanzo mpaka mwisho, naamini kabisa utakuwa umeona, umejifunza. Lakini kama utakosea namna gani ya kutengeneza, namba za simu naamini umeziona. Ni nafasi yako tu kufunga safari. Kama utatumia daladala ukifika Ubungo njia Maziwa, kama utatumia gari lako basi Ubungo Maziwa Road ile kuelekea Mabibo, utakutana na Msale Tower Hotel, hoteli mpya kabisa ya kisasa ambayo utakutana na vitu kama hivi. Lakini mwisho wa siku, hebu hamisha familia yako, watoe siku moja moja, sio kila siku wali marage nyumbani, ugali sio bamia nyumbani, vyakula vile vile mpaka mtoto amezoea. Mwisho wa siku mtoto anafanana na chakula chenyewe, ama we mwenyewe unafanana na hicho chakula. Lakini ukija kitu kama hiki, ukikutana na kitu kama hiki, kwanza mtoto anashangaa, baba hiyo nini? Unaweza kuulizwa maswali ukashindwa namna gani ya kujibu, kwa sababu tu umtoi out siku moja moja ili aje aone vitu kama hivi. Tunapika wenyewe wa Tanzania. Bwana mdogo tu Musa shefu, pamoja na elimu yake, lakini amesema ngoja tuonyeshe kupitia ITV kipindi bora cha mapishi. Mimi naitwa Sande mwana wa Temba, kwa niaba ya mpiga picha wangu Good Luck Baruti, mtaalamu wangu wa sauti Super Tall, Patrick mwana wa Kongo. Namshukuru sana Musa. Musa, kama una neno la mwisho, kwa sababu hizi ni tatu na sisi tuko watatu, kwa maana yake mpiga picha mimi na mtaalamu wangu wa kamera, au sio bwana? Watazamaji leo tunawaambia poleni sana. Tunashukuru kwa kukodolea macho, kwa kuangalia.
Tunaomba radhi leo.
Ukitaka ule hichi basi njoo moja kwa moja hapa kwa ndugu zetu Msale. Una neno la mwisho kwao?
Mi sina neno la mwisho ila na dogo tu nawakaribisha.
Nawakaribisha.
Mimi nawakaribisha.
Sio hiki lakini sio hiki.
Hata kama yani mfano wake hata sasa hivi kama wanaweza mimi nawakaribisha au unasemaje?
Hiki tayari vya kwetu. Waje hapa utawatengenezea. Waje. Bwana mnakaribishwa. Mimi kwa kuwa nimepata ofa ya kulala hapa Msale Tower Hotel, narudi chumbani, lakini naenda kana washikaji zangu kama nilivyosema, tunakipiga kwa nguvu zote tuweze kukionja. Hicho unashushia na kinywaji gani? Unaweza kunywa Coca-Cola ama maji ya Kilimanjaro. Hii mimi nitanywa maji ya Kilimanjaro.
Koka maji ya Kilimanjaro kwanza, afu bado unashushia taratibu yani, bila stress.
Kula maji ya Kilimanjaro safi kabisa. Unashushia taratibu kabisa. Bwana, mimi hiki naenda kupiga na shikaji zangu Kongo, Baruti, mimi chupa ya maji ya Kilimanjaro, tunasonga mbele bwana. Kwa nini bwana? Kwa nini bwana? Hii ndio TV, endelee kuangalia TV.